Gavana wa kaunti ya Kwale mstahiki Salim Mvurya hii leo ameanzisha rasmi mradi wa ujenzi wa kituo cha kutibu saratani, yani Oncology Center, katika hospitali ya Kwale. Hatua hii inaendana na ruwaza ya gavana pamoja na naibu wake Bi Fatuma Achani kuhakikisha kwamba wakazi wa Kwale wanapata huduma bora na muhimu za matibabu katika kaunti yao, tena karibu nao.
Mambo hii ya Oncology Center tumezungumza muda mrefu, na leo ni siku muhimu ya kuweza kutimiza ahadi hiyo. Kwa hivyo hii awamu ya kwanza ambayo tumezindua leo, kama vile tulikuwa tunaangalia hiyo ratiba ya kazi, tunatarajia mwezi wa 7 iwe imekamilishwa, na tunatarajia mwezi wa 8 tuanze kutibu hapa na kufanya yale ambayo yanastahili.
Haya yanaarifiwa wakati ambapo shirika la afya duniani WHO limeiratibu saratani kuwa chanzo kikuu cha pili cha vifo ulimwenguni. WHO inakadiria kwamba kila mwaka watu milioni 10 hufariki kutokana na maradhi ya saratani. Mradi huo wa ujenzi wa kituo cha kutibu saratani katika kaunti ya Kwale utagharimu jumla ya shilingi milioni 35 katika awamu ya kwanza na unatarajiwa kukamilika kufikia mwezi Julai mwaka huu wa 2021.
Na hii ni awamu ya kwanza ambayo itatugharimu milioni 35 na baadaye tufanye awamu ya pili. Kwa hivyo yangu kwanza ni kumuuliza kandarasi aharakishe kazi hii iishe. Na kuna kazi nyingi hapa ambayo vijana wanaweza kufanya. Ndio tusiwe na vijana hapa stage, hapa wanaweza kufanya kazi. Kwa hivyo ni muhimu kuzingatia kwamba hizi kazi ya hapa wapatiwe hawa vijana wa hapa, mafundi pia wako, vibarua wako. Ikiwa hivyo itakuwa mzuri, ndio washiriki kwa kutengeneza mradi wao.
TuchapeKazi, maendeleo tunayaona.